Tunaendelea waheshimiwa wabunge na swali la pili la siku ya leo litaulizwa na Mheshimiwa Ruth Hiyob Mollel, mbunge wa viti maalum.
Swali lake linauliza, shule ya msingi Vikindu katika wilaya ya Mkuranga ina mikondo miwili ya A na B, darasa la kwanza hadi la saba, na mwaka 2019 darasa la kwanza na la pili walikuwa na wanafunzi 300 kila darasa. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha uwiano mwalimu na mwanafunzi wa 1 kwa 45 unazingatiwa kwa mujibu wa sera? Naibu Waziri Mwita Waitara anajibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ruth Hiyob Mollel, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Swali lake ambalo na sehemu A na B. Mheshimiwa Spika, ongezeko la uandikishaji wa wanafunzi katika halmashauri ya Mkuranga limetokana na juhudi za serikali za kuhamasisha wananchi kuandikisha wanafunzi shuleni kupitia mpango wa elimu msingi bila malipo ili kukabiliana na msongamano wa wanafunzi katika shule za msingi Vikindu. Serikali imechukua hatua mbalimbali ikiwemo kujenga kituo shikizi cha Juhudi, Kitwangi, Mitawa na Muungano. Kituo shikizi cha Muungano kilichopo katika kijiji cha Vikindu kinatarajiwa kukamilika mwezi Februari 2020 na kitakuwa na uwezo wa kupokea wanafunzi 300. Mkakati mwingine ni wanafunzi kusoma kwa kupokezana, yani double section, ambapo kuna madarasa ya asubuhi na ya mchana. B. Mheshimiwa Spika, kama ilivyoelezwa kwa SMA, hatua mbalimbali zimechukuliwa na zinaendelea kuchukuliwa na serikali ili kuhakikisha msongamano wa wanafunzi madarasani unapungua na kuwezesha kupata elimu bora. Asante.
Mheshimiwa Ruth Mollel, swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, shule shikizi ya Muungano ilijengwa na nguvu za wananchi kwa muda mrefu na mpaka leo tunaambiwa kwamba hiyo shule itakamilika Februari. Je, serikali haina takwimu za wanafunzi wanaomaliza kusudi hii miundombinu ianze kutengenezwa mapema ili wanafunzi waweze kwenda kwenye shule zao? Swali langu namba la pili, je, umeme ni lini utaunganishwa katika hiyo shule? Asante.
Majibu ya swali hilo, maswali hayo ya nyongeza, Mheshimiwa Naibu Waziri tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali ya nyongeza Mheshimiwa Ruth Mollel kama ifuatavyo. Swali la kwanza, ningependa kujua kama serikali ina takwimu. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ina takwimu za idadi ya wanafunzi ambao wapo katika maeneo yetu mbalimbali nchini. Lakini vile vile katika eneo hili jimbo la Mkuranga kwa Mheshimiwa Abdallah Ulega pamoja na Mheshimiwa mbunge na wengine amefanya kazi kubwa sana ya kusaidia na kuchangia kupitia mfuko wa jimbo, wadau mbalimbali na mbunge mwenzake wa viti maalum katika mkoa ule wamefanya kazi kubwa sana ya ziada. Lakini naomba nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba tumeshafanya tathmini, tunajua ni kweli kwa mwaka huu wanafunzi baadhi walibaki kwa muda mrefu nyumbani baada ya kuwa na upungufu wa miundombinu. Lakini tumefanya tathmini sasa hivi tumekubaliana, tumefanya projection kwamba hii changamoto ya miundombinu itaendelea kupungua, lakini tushirikiane serikali, wabunge, wadau mbalimbali ili tuweze kuboresha miundombinu yetu hii. Ni matarajio yetu kwamba hii hali ya kuwa na upungufu itaendelea kupungua kadri muda unavyokuwa unaenda. Lakini jambo la pili, ametaka kujua kama ni lini umeme utaunganishwa katika shule hii. Mheshimiwa Spika, nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba swala la umeme ni swala la sisi wadau tushirikiane pale, kwa sababu hii ni sehemu ya umma, tunatoa huduma, lakini kwamba tunaweza kuweka miundombinu katika shule zote haiwezekani, kwa maana serikali sisi wenyewe. Mheshimiwa mbunge ni mdau muhimu na wadau wengine, tushirikiane tuone, tujue ni kiasi gani kinaweza katika shule hii kupata umeme ili tuweke katika eneo hili. Asante Mheshimiwa Spika.
Nilikuwa na Mheshimiwa Waziri Kivuli Elimu, Mheshimiwa Susan Lyimo.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, swala hili la upungufu wa madarasa limekuwa likijirudia mara kwa mara na waziri anasema wana takwimu. Mheshimiwa Spika, mwaka juzi wanafunzi 133,000 walifaulu lakini wakashindwa kuchaguliwa kwa sababu ya madarasa. Lakini mwaka huu tena zaidi ya wanafunzi 58,000 wamefaulu darasa la saba lakini wamekosa madarasa. Swali langu ni kwa sababu gani serikali kama ina projection na inajua ni wanafunzi wangapi wanaweza kufaulu na wako darasa la saba, ni kwa sababu gani hawana mpango mahususi Wahakikisha kwamba kila mwaka wanatenga fedha kwa ajili ya madarasa ili walau kwa miaka 5 tuhakikishe kwamba tatizo hili sugu limeisha na wanafunzi wetu wanapomaliza darasa la 7 wanaenda shuleni kama wengine, kwa sababu tunavyozungumza leo kuna wanafunzi Dar es Salaam na mikoa mingine wamefaulu darasa la 7 lakini wataenda kuanza mwezi wa 3. Haoni kwamba hili ni tatizo? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Nchi TAMISEMI, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nimshukuru sana dadangu Susan Lyimo kwa sababu amekuwa na mchango mkubwa sana katika elimu. Mheshimiwa Spika, serikali inafanya kila liwezekanalo, na kwa mfano mwaka huu tulikuwa na wanafunzi takriban 759,000 waliofaulu, na hii inaonekana kutokana na juhudi kubwa, ndio maana mwaka huu ufaulu umepanda kwa wastani wa asilimia 3.7, ambao ni mafanikio makubwa sana yaliyowahi kutokea. Na ndio maana katika licha ya ufaulu huo ulikuwa mkubwa, lakini zaidi ya asilimia 92 ya wanafunzi wote tuliowachagua katika awamu ya kwanza tulibakisha wanafunzi 58,000, ambao hata hivyo wanafunzi wote hivi sasa tumeshawachagua, na hivi sasa kuna shughuli kubwa sana ya umaliziaji baadhi ya madarasa 1080, ambao naomba niwahakikishie Watanzania kwamba ukiona juhudi wanafunzi wanafaulu ni impact kubwa ya serikali ya uwekezaji iliyosababisha mpaka wanafunzi waweze kufaulu zaidi. Kwa hiyo tushikamane kwa pamoja kuona ufaulu mkubwa kwetu sisi iwe ni mafanikio makubwa kwamba Tanzania inasonga mbele katika swala zima la kuhakikisha kila Mtanzania anapata elimu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Swali linalofuata.